Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye uongozi wa Azimio la Umoja umeweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wajaribu tu kidogo hivi ama Kenya Kwanza ijaribu kidogo tu hivi kuweza kumkamata Raila Amolo Odinga, wataweza kujutia. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anapanga njama ya kuweza kumtia mbaroni kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Aidha, kulingana na uongozi huo unasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ana mpango wa kuweza kumkamata Raila Amolo Odinga kutokana na maandamano ambayo anafanya. Na hata hivyo viongozi hao wa Azimio la Umoja wanasema kwamba endapo Kenya Kwanza itaweza kufanya makosa makubwa ya kuweza kumkamata Raila Amolo Odinga, basi huenda taifa likawa kwenye hali mbaya. Kulingana na viongozi hao wanasema kwamba Raila Amolo Odinga hafai kuweza kukamatwa, wakisema kwamba Raila anapigania maslahi ya mwananchi wa kawaida. Aidha, viongozi hao wa Azimio wanasema kwamba wamepata taarifa kwamba yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua anapanga njama ya kuweza kumtia mbaroni kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni ukweli kwamba Rigathi Gachagua huenda anapanga njama ya kuweza kumkamata Raila Amolo Odinga, ama unafikiria labda ni porojo tu ambazo zimepangwa na muungano wa Azimio la Umoja? Naomba niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.